Kuwasomea wasifu mdogo wa marehemu kabla ya kuendelea na ratiba nyingine. Kwa hiyo tege sikio kidogo. Marehemu alizaliwa tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka 1970 Machame, wilaya ya Hai, mkoa wa Kilimanjaro. Alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi ya Mkwamwatu na elimu ya sekondari katika shule ya sekondari ya Masama kati ya mwaka 1977 na mwaka 1989. Baadaye marehemu alisoma kozi ya uhasibu katika chuo cha uhasibu Mtwara na kupata cheti cha uhasibu mwaka 1991. Baada ya kuhitimu akafanya kazi kwa mwaka mmoja tu na kampuni ya Mawenzi Freight Forwarders ya Dar es Salaam na kwenda Ujerumani, wakati huo Ujerumani ya Magharibi. Mwaka 1993 akiwa Hamburg, Ujerumani, marehemu aliamua kujifunza lugha ya Kijerumani kwa bidii katika taasisi ya Goethe Institute na kupata cheti katika lugha hiyo. Kwa wanaomfahamu wanajuaga akikutana Dr. Harrison na marehemu Linah kipindi chao wakizungumza Kijerumani wanakupoteza kidogo. It was something they had in common. Pia alikuwa na uelewa mzuri aliopata wa lugha ya Kijerumani ukamsukuma marehemu kusomea kozi ya ubunifu wa mavazi jijini Hamburg na kufanikiwa kupata cheti cha fani hiyo, akiwa na lengo la kuwa mjasiriamali katika fani hiyo akirejea Tanzania. Azma hiyo ilitekeleza kwa kuanzisha kampuni ya mavazi iliyoitwa PMG na kujenga pole pole kiwanda kidogo cha kubuni, kupima, kukata na kushona nguo kulingana na matakwa ya wateja wake. Kampuni hiyo aliihamisha Mtongani mwaka 2013 na kuifunga mapema mwaka huu afya yake ilipoanza kulegalega. Pamoja na shauku kubwa ya kujiajiri kuliko kuajiriwa aliyokuwa nayo, marehemu alijiendeleza kielimu kwa ari kubwa, ambapo mwaka 2013 aliweza kutunukiwa shahada ya uchumi ya Open University of Tanzania OUT. Aidha, alikuwa mwalimu wa uanzishaji na uendeshaji wa vikoba na vile vile mratibu wa vikoba wilayani Kyela katika mpango maalum wa uwezeshaji vikoba chini ya serikali ya Finland, mpango huo ukiitwa Demo Finland, ambapo wana vikoba kadhaa kutoka sehemu mbalimbali Tanzania ikiwemo Kyela waliweza kupata mafunzo ya ujasiriamali na kujikwamua toka umaskini nchini Finland. Katika maisha yake marehemu alikuwa msomaji mzuri wa Biblia na msikilizaji mzuri wa mahubiri na alipenda kushirikisha wenzake kwenye neno. Alijijengea uwezo mkubwa wa kujieleza na kufundisha neno hasa kwa vijana wa kike na wanawake waliomwalika sehemu mbalimbali, na hata wenzake, yani wake za viongozi, wanamkumbuka marehemu kwa kuwakumbusha karibu kila siku neno la Mungu na wakambatiza jina la mchungaji.
Pia marehemu alikuwa mpenzi mkubwa wa nyimbo za kumtukuza Mungu na aliunga mkono kwa hali na mali vikundi na waimbaji kadhaa ikiwemo kwaya ya Moravian Mburahati wakati huo ikiwa changa na kwaya ya watoto yatima ya Kinondoni na baadhi ya waimbaji wa Injili kipindi wakiwa wachanga akiwemo Martha Mwaipaja, Edson Mwasabwite na kadhalika. Pamoja na pilikapilika hizo na zingine za kila siku, marehemu hakuwa nyuma katika kuhudumia kanisa lake hili KKKT usharika wa Kunduchi Beach katika nafasi mbalimbali. Aidha, alikuwa mstari wa mbele katika ujenzi wa kanisa la Kiinjili la Moravian kijijini kwake Ikolo Kyela na kupanga mpango wa maboresho yake ambayo yalikwamishwa na ugonjwa uliokuwa unamsumbua. Marehemu alikuwa mpiganaji, mliliaji haki, jasiri ambaye hakusita kumuunga mkono Harakati zote za kupambana na ubadhirifu, na alikuwa na ngozi ngumu kuliko hata mumewe pale mumewe aliposhambuliwa bila haki kwa kumwambia daima kuwa hata Yesu alikuwa mpigania haki. Mashambulizi ya ndugu zetu wenye ualbino yaliposhika kasi, alikuwa mstari wa mbele na baadhi ya wanawake wenzake, wake za viongozi, kuunda kituo kikubwa cha afya na elimu kwa waathirika wa matukio hayo kwa msaada wa serikali wakati huo. Linah ameitwa na Mungu kabla ya mpango huo kukamilika. Wakristo tumelelewa kumshukuru Bwana kwa kila jambo. Bwana alitoa, sasa ametwaa, jina lake lihimidiwe.